إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله عز من قائل العليم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم، أفنجعل المسلمين كالمجرمين، ما لكم كيف تحكمون، أم لكم كتاب فيه تدرسون، إن لكم فيه لما تخيرون، أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة، إن لكم لما تحكمون، سلهم أيهم بذلك زعيم، أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون، خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة، وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم صالمون. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون، وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون، أم عندهم الغيب فهم يكتبون. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم، لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم، فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. صدق الله العظيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bora wa viumbe Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tulikoma jana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza ahwal ya wale makafiri, akawa sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nidhamu ya Qur'ani ya targhib na tarhib anaeleza pia upande ya pili ya wale ambayo ni muttaqin. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna lilmuttaqina 'inda rabbihim jannatin na'im, ay inna lilmuttaqina fil akhirah hadaiqa wa basatin laysa fiha illa na'imun khalis alladhi la yashubuhu kadarun wala manghasun kama huwa halu ad-dunya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika ya wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Hakika ya wale wanayemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakatekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ni amri itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa na kicho ya kuogopa kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haina maskhara. Adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamna ndani yake mapendeleo. Kila yule ambayo amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa huyu ni adhabu nzito. Sasa hawa muttaqin wakawa wana mcha Mwenyezi Mungu kwa hali namna hiyo. Hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba katika maisha ya akhira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatengea maisha ambayo ni mazuri, amewatengea maisha ambayo ni ya starehe, amewatengea maisha ambayo ni ya milele. Na maisha ya milele hiyo ndani yake ni starehe mtindo mmoja. Maisha ya akhira hiyo ni khalidina fiha. Hiyo maisha ya akhira hamna matatizo ndani yake, hamna magonjwa, hamna maradhi, hamna upungufu, hamna yani chochote kile ambacho kinaudhiudhi nafsi ya mwanadamu. Katika hiyo maisha ya akhira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatengea muttaqin hadaiqa wa basati, mabustani hizo, mabustani ambayo zimezingirwa mabustani hizo na nini, na matunda na miti na zote zile ambazo ma yashtahihi al-anfus, zote zile ambazo nafsi ya mwanadamu inatamani, basi ndani ya bustani hizo ziko. Mwanadamu anataka nini? Anataka majumba na magorofa, sio? Basi ndani ya pepo hiyo yako majumba na magorofa. Tena majumba na magorofa ya bustani hiyo ni tofauti sana na bustani ya duniani na magorofa ya duniani. Ni gorofa ya akhira ya bustani ya pepo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema material zile ambazo zimejengwa na hizo magorofa ni labinatun min dhahabin wa labinatun min fidda, yani tofali moja ni dhahabu asli na tofali nyingine ni nini? Ni fidha. Majumba namna hiyo haipatikani, sawa? Hata kwa wale ambaye wanayo mali ya dunia hiyo kupindukia. Hata Karun pia hakuwa na jumba aina hiyo. Sasa ndani ya hizo mabustani yako yale yote ambayo nafsi ya mwanadamu inatamani. Unatamani wanawake, sio? Basi katika pepo hiyo, katika bustani hiyo wako wanawake. Wanawake wale ambaye na urembo yao haina mfano yake, haitolewi mfano na urembo ya wanawake wa duniani. Vyakula na vinywaji, yote yale ambaye nafsi ya mwanadamu inatamani. Sasa hiyo pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatengea kina nani? Inna lilmuttaqina. Hawa muttaqin watapata neema, neema ambayo haina nini? Haina kumalizika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazo neema 100, na ndani ya hizo neema 100 na neema moja tu peke yake ndiyo amenini? Ndiyo ameshukisha hapa duniani. Zilizobakia 99 yote ni ya nini? Ni ya maisha ya akhira. Sawa? Kwa sababu dunia maisha yake ni fupi, basi neema moja inatosha. Ndio katika hiyo neema moja ndiyo kuna kula ya huyu mwanadamu, kunywa ya huyu mwanadamu, vinywaji, mavazi, malazi, sawa? Starehe yake yote inatokamana na nini? Na hiyo neema moja ya duniani. Lakini neema 99 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametenga hizo ni neema za nini? Za akhira, kwa sababu maisha ya akhira tumesema ndio ile ambaye khalidina fiha. Sasa maisha ya milele inahitaji nini? Inahitaji neema zaidi, sio? Kuliko maisha ya duniani. Dunia ni fupi, sio? 80 90 miaka na inamalizika haraka sana, lakini ya akhira ni khalidina fiha abada.
Siku moja tu katika masiku ya akhira, Mwenyezi Mungu anasema inna yawman inda rabbika ka alfi sana, siku moja tu ni sawasawa na miaka ngapi? Miaka 1000. Sasa angalia hizo mahesabu hizo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muttaqina amewatengea katika maisha ya akhira, amewatengea jannatin, pepo ambayo ina neema, neema isiyo na nini, isiyo na idadi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi neema zote amewatengea muttaqin, kwa sababu hawa muttaqin hawalingani sawa na wale wanayomwasi. Anauliza Mwenyezi Mungu, afanaj'alul muslimina kalmujrimin, afanaj'alul muslimina kalmujrimin, istihfamu lilinkari watawbih, ay afanusawi baina almuti'u wal'asi walmuhsin walmujrim. Hivi inakuwaje tunaweza kulinganisha baina ya mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yule anayemwasi Mwenyezi Mungu? Hawa watu wanalingana? Hawalingani, la shawakalla. Mutii ni yule anayemtii nani? Mwenyezi Mungu, na asi ni yule ambaye anamwasi nani? Anamwasi Mwenyezi Mungu. Hawa watu hawako sawa. Mmoja ana daraja ya nini? Daraja ya utii, ya kumtii nani? Mwenyezi Mungu, na mwingine ana ukorofi ya nini? Ukorofi ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Hawa watu hawako sawa. Almuhsinu walmujrim, mtu mwema na mtu mwovu. Mwema ni yule ambaye kila wakati anahakikisha ya kwamba anafanya yale ambayo ni mema, yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yale ambayo yanaridhisha viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena yale ambayo yanaridhisha hao viumbe wa Mwenyezi Mungu lazima iende sambamba na yale aliyo nani, aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua kuna mazuri zingine ambazo sisi tunasema ni mazuri ila hali ya kwamba sio nzuri. Kuna uzuri zingine ambazo tunawafanyia wanadamu tunaona ya kwamba ni uzuri, lakini sio. Wewe uende ukamtongozee mtu na mke ya wenyewe, umefanya uzuri? Lakini jamaa anakuambia namna gani? Huyu jamaa amenisaidia sana, sio? Sasa ndio hiyo imekuwa uzuri? Haijawa uzuri. Sawa? Umemsaidia mtu kwa kumnunulia ulevi na umefanya uzuri? Hujafanya uzuri. Sawa? Wanadamu watatafsiri, watasema kwamba yule jamani mkarimu sana, anawanunulia watu pombe baa nzima. Amekuwa mzuri huyu? Kitendo anachofanya ni kizuri? Haijawa nzuri. Sasa mazuri lazima yalingamane na nani? Na mafunzo na maadili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio inaitwa uzuri, kwa sababu uzuri hiyo ina nini? Ina ujira kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mwanadamu haina ujira, isipokuwa atakuambia nini? Atakuambia asante. Ndio amekulipa. Wewe umemtongozea mke wenyewe akakwambia asante, umenisaidia sana, asante sana. Amekulipa? Hajakulipa. Sawa? Sasa muhsinin ni wale watenda wema. Hawa hawalingani, hawa hawako katika daraja moja na wale ambaye ni wakorofi, wale ambaye ni wabaya, wale ambaye ni waovu. Muhsin anapata ujira wake kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata wewe mwanadamu usipompatia hiyo asanti yako, lakini Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anamlipa ujira. Sawa? Sasa ndiyo mema yote unayemfanyia mwanadamu usitaraji na ama kuambie nini, akuambie asante, kwa sababu asante haitakuongezea chochote. Sawa? Hiyo asante ni kipimo tu. Sawa? Na siku nyingine akija kukufanyia atataka na wewe pia ufanye nini? Umwambie asante. Si wakati ile amekufanyia, sio? Sasa inakwenda namna hiyo. Na ukikosa kumwambia asante, basi atakusimanga, atakukaripia, atakufokea, na watu wengine hawajui hisani. Hisani gani? Hisani sio ile ambaye naam lazima mtu akufanyie nini? Akuambie asante, hapana. Sasa almuhsinin ni waja wema, ni waja wema wale ambaye wanafanya mema ya kumridhisha nani? Ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Sawa? Na ikiwa ni ya kuridhisha wanadamu, lazima pia iwe ni sambamba na nini? Na maadili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Afanajalu almuslimina kalmujrimina, hatuwezi kuwalinganisha hawa watu wawili, hapana. Ile muhsin anapata ujira kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mujrim anapata madhambi kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na kadhalika pia anapata chukizo kutoka katika nyoyo za watu, kwa sababu kuna zingine ambazo wanawafanyia wanadamu, sio? Naam, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma lakum kaifa tahkumun taajabu minhum haythu innahum yusawuna almuti'i na bil asi walmu'min bil kafir. Mwenyezi Mungu anastajabia ahwali hawa watu, ma lakum kaifa tahkumun, vipi nyinyi mnahukumu mambo? Sawa? Mujrim hawezi kuwa sawa na muhsin, mu'min hawezi kuwa sawa na nani? Na kafir. Mutii hawezi kuwa sawa na asi. Sasa hawa mabwana hawa walikisawazisha, walikifanya ya kwamba muhsin na mujrim ni sawa tu mbele ya nani? Mbele ya Mwenyezi Mungu, wakati ambapo hivi sio, hiyo sio sawa. Anasema Mwenyezi Mungu, ma lakum kaifa tahkum, hata akili ya binadamu haikubali, hawezi. Akili ya mtu timamu haiwezi kukubali kwamba muovu yuko sawa na nani? Na mwenye kufanya mema, haikubali. Akili inakuambia kwamba muovu ni muovu tu, sawa? Na mwema ni mwema. Hii ni akili ya mwanadamu. Sasa kaifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali hiyo? Haiwezekani. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, am lakum kitabun fihi tadrusun, ay hal tadrusuna, ay hal tadrusuna fi hadha alkitabu anna lakum ma tashtahuna wa tatlubuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza hapo, hivi hayo ambaye mnayeyadai kwamba wacha Mungu ni sawa tu na wale wenye kumwasi Mungu, wenye kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu ni sawa tu na wale wanayemkufuru Mwenyezi Mungu, wema ni sawa tu na wale ambaye ni waovu. Hayo madai ambaye mnakuja naye hivi mmetoa wapi? Hivi nyinyi mna kitabu ambayo ndio inawaelekeza ama vipi? Hayo mnatoa wapi? Am lakum kitabun fihi tadrusuna inna lakum fihi lama takhayyarun, mkawa nyinyi mnafanya maamuzi kupitia hiyo kitabu ambayo nyinyi mnaisujia hata ni kitabu gani, kwa sababu hakuna kitabu aina hiyo, sawa? Vitabu zenye kutoka zenye mwongozo iliyo nzuri, vitabu hizo zimetokana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya madai yenu labda ni fikra na ni wazo yenu, lakini hakuna nini, hakuna kitabu ambaye inaeleza maelezo aina hiyo. Am lakum kitabun fihi tadrusun inna lakum fihi lama takhayyarun. Kisha anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, am lakum aymanun alaina, am lakum aymanun alaina balighatun ila yawm alqiyama, ay hal lakum uhudun wa mawathiqun muakkada min jihatina thabitatun ila yawm alqiyama. Ama nyinyi mna ahadi utokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahadi ambaye Mwenyezi Mungu amewahakikishia kwamba hayo madai yenu na ni madai ya kweli. Mtuambie, am lakum aymanun alaina baligha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawaahidi ahadi aina hiyo, hajawapatia ahadi hiyo kwamba waumini ni sawa na wale ambaye ni waovu, kwamba wanayo kitabu, kwamba nini anasema Mwenyezi Mungu, am lakum kitabun fihi tadrusun. Zote hizo hamna nini, hamna ahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa inna lakum lama tahkumun, hii ndiyo jawabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna lakum, ay inna lakum alladhi turiduna wa tahkumunahu, hayo ni yale ambayo nyinyi wenyewe mmejitakia, Hayo ni yale ambayo nyinyi wenyewe mnahukumu kwayo, lakini kwa Mwenyezi Mungu hamna hayo. Ibn Kathir anasema ya kwamba ama'akum uhudun wa mawathiqun muakkada, je, nyinyi mnayo ahadi inayowahakikishieni kwamba annahu yahsulu lakum ma turidun, kwamba mtapata yale ambayo nyinyi mmekusudia na yale ambayo nyinyi mnayataka. Salhum ayyuhum bidhalika za'im. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sal ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haulai almukabirina ayyuhum kafilun wa dhaminun bihadha alladhi yaz'umun. Waulize ewe Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waulize hawa waliojitia ukiburi, hawa ambaye ni wakanushaji wa kumkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa wenye kukengeuka mipaka na amri ya Mwenyezi Mungu, waulize salhum ya Muhammad ayyuhum kafilun, nani ndiyo msimamizi wao? Nani ndiyo atawasimamia katika hili swala nzima ambaye wanadai? Nani ndiyo mdhamini wao? Gerenta wao ni nani katika hayo? Sawa? Mara nyingine na huko kotini sunaitishwa ulete nini? Ulete gerento, sio? Mtu yule ambaye atakusimamia katika hiyo kesi, sio? Ili tufanye nini? Ili tukuregezee kamba kidogo, sio? Na mara nyingine utaikana hata nini? Hela, mara nyingine utaikana hata na barua ya nini ya ploti hata ya nyumba, sio? Iwe ni guarantee yako, sio? Maanake binadamu ndio huyo anaweza kanini akapotea, sio? Akija kupotea na kesi tayari na iko vibaya upande yake, sasa tutakwenda kumpata wapi? Ndio huyo amekusha toroka, sio? Sasa akitoroka wacha atoroke, lakini ametuachia title deed hapo, sio? Tutaitumia hiyo title deed, sawa? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawauliza hawa watu, hivi wao wanayo mtu atakayewadhaminia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati ambapo Mwenyezi Mungu atahukumu juu yao kwamba ajitokeze huyu mtu ya kwamba ya Rabbi, mimi ndio nitawasimamia, sawa? Wanaye mtu yoyote? Am lakum aymanun alaina balighatun salhum ayyuhum bidhalika za'im, waulize hawa wanayo mtu yoyote atakayewasimamia? Am lahum shurakaun falyatu bishurakaihim in kanu sadiqin. Am lahum shurakaun wa arbabun yakfuluna lahum bidhalika, ama wao wana washiriki, ama wao wana miungu watakayekuja kuwasimamia siku hiyo yaum alqiyama, wakati ambapo Mwenyezi Mungu atawauliza maswali hayo magumu. Wanayo? Taban hawana. Falyatu bihim in kanu sadiqin, basi kama wako wasimamizi wao, kama wako wale ambayo watakuja kuwatetea, basi falyatu bihi, wawalete yaum alqiyama, wawalete hawa in kanu sadiqin, ikiwa wao ni watu wa kweli. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in kanu sadiqin fi da'wahum, wakiwa ni wa kweli katika madai yao. Yauma yukshafu an saqin, sawa? Anasema Mwenyezi Mungu, yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Yauma yukshafu an saqin, siku ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondoa fazia, sawa? Ataondoa fazia katika macho ya watu, na watu watashuhudia siku hiyo adhabu ya Mwenyezi Mungu. Watu siku hiyo wataona makali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu siku hiyo wataona ghadhabu na hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tamko yukshafu an saqin, saqin ni miguu, sawa? Sasa wafasiri wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia usulubi hiyo kwa sababu jambo likiwa nzito kwa mwanadamu na ni jambo ambalo linataka nini?
Linataka kujiandaa vizuri, sio? Mtu anaanza kukunja wapi? Unakunja suruali, sio? Sawa? Ama unakunja ya mkono, sio? Kuonesha ya kwamba nini? Hapo sasa tutakwenda mangumi, sio? Kama ni kutimuka tutatimuka, sawa? Nini? Kuna jambo nzito hapo. Kalas jajere fijere wa yingija. Yamana niki somur lubas musu. Ha? Jere de azu shunu azu lubas de ke somuru. Na kan maf bikubu fsika ini. Sawa? Kuna jambo nzito linatokea. Sawa? Sasa ili jambo nzito kwa Mwenyezi Mungu ni ipi? Ni siku ambaye Mwenyezi Mungu Yaum al-Qiyama atafungua fazia, kuondoa fazia katika macho ya watu, na watu wakawa wataona wazi wazi adhabu ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Moto wa Jahannam, mroromo wa moto wa Jahannam, mrindimo ya moto wa Jahannam, sawa? Na adhabu zingine zote zitakapokuwa pale mbele, sawa? Yawma yukshafu an saqin, siku hiyo sasa Mwenyezi Mungu anasema wayud'auna ila sujudi fala yastati'un. Wayud'auna ila sujudi, na yud'a al-kuffaru lisujudi lirabbil alamin. Hao makafiri wataitwa waje wamsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala yastati'un, hawataweza. Duniani si walikataa adhana ilikiwaita mara ngapi kwa siku? Mara tano kwa siku, sio? Na dunia nzima, sawa? Ili wafanye nini? Hayya ala sala, hayya ala alfala, sio? Walikijitia nini? Uziwi na upofu, sawa? Hawataki kuona msikiti wala hawataki kusikia yale ambayo yanatoka katika vipaza sauti ya hizo masajid, sio? Sasa duniani walikataa, kaifa akhira watasujudu? Maana huko kusujudu duniani ni mazoezi, sio? Ya kukuwezesha siku hiyo yaum alqiyama. Mwenyezi Mungu akisema haya sujudini, itakuwa nini? Itakuwa kazi sahali, sio? Huyu mtu maisha yake, umri yake yote hajawahi kuswali, hajawahi kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa atasujudu vipi siku hiyo? Hapo duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia mwanadamu uwezo ya kuweza nini? Ya kuweza kutamalaki viungo vyake. Sawa? Na muundo ya hiyo kiwiliwili ya mwanadamu imeundwa kwa namna ambayo na ina nini? Inajikunja kunja, sio? Unaona toka juu mpaka toka kichwani mpaka shingoni hapo kuna nini? Kuna mzunguko hapo, sio? Unaweza kuzungusha mbele na nyuma, sawa, juu chini, sawa? Alafu ukija hapo kwa mabega pia mkono pia ina unaona? Ukiteremka hapo chini unaweza uka twist kidogo, sio? Na wa kuinamisha, sawa, na kuinua, sawa? Hapo mpaka kwenye magoti pia kuna nini? Kuna kitu ya kuiunganisha, sio? Lakini siku hiyo ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauondoa hizo uwezo yote katika ile ya huyu mwanadamu ambaye alikuwa ni kafiri, na ama hataweza. Maana akijaribu namna hiyo mgongo itakuama. Ndio maana fala yastati'u. Hukuweza duniani, sio? Hukuifanyisha mazoezi hiyo mgongo duniani kunini? Kumsujudia na kumrukuia nani? Mwenyezi Mungu, sio? Sasa siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikosesha hiyo kiwiliwili, ile uwezo ya nini? Ya kukunja kunja hizo viungo. Viungo haitaweza nini? Haitaweza kujikunja. Yudauna ila sujud fala yastati'un. Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yasjudu lillahi kulla mu'minin wa mu'mina, waumini wote wakati Mwenyezi Mungu atatoa hiyo mwito, hiyo mnada ya kila mmoja asujudu, waumini wote wa kiume na wa kike watafanya nini? Watasujudu, kwa sababu walikuwa wana mazoezi hiyo, walikuwa na uzoefu hiyo, walikuwa na mazoea hiyo, walikuwa na kawaida hiyo ya kusujudu sujudu duniani. Sasa kwao halitakuwa ni jambo gumu, sawa? Sasa waumini wote wa kiume na wa kike watasujudu. Wayabqa man kana yasjudu fi dunya riaan wa sum'atan Fayadhhabu lisujudi fayaudu dhahruhu tabaqan wahida, watabakia wale ambaye walikuwa duniani walikuwa wakisujudu kwa ajili ya kujionyesha riaan, sawa. Watabaki wale ambaye walikuwa wakisujudu duniani kwa ajili ya kutaka sifa, wasifiwe na jina yao itajwe kwamba jamaa anaswali sana, sawa. Sasa swala namna hiyo yaum alqiyama, sijida namna hiyo haitaruhusiwa, kwa sababu hakuwa akisujudu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio? Alikuwa anasujudu kwa ajili ya watu. Sasa watu hao siku ya kiyama hakuna mtu atakaye kuja pale kumsaidia pale. Kila mmoja siku hiyo atakuwa akililia ya Rabbi nafsi, kila mmoja analilia nafsi yake, sawa. Sasa hawa ni kina nani? Hawa ni wale ambayo ni wanafiki, sawa. Fayaudu dhahruhu tabaqan wahida, mgongo itabakia kuwa ni sawa sawa na tabaka moja, sawa. Unaona hiyo kiwiliwili ya mwanadamu sio tabaka moja, sawa. Kuna kichwa, kuna mabega, sawa. Kuna kifua, kuna kiuno, sawa. Kuna magoti, sawa. Na miguu ya chini, sawa. Unaona iko katika part, sio? Lakini siku hiyo ya kiyama Mwenyezi Mungu ataifanya ni structure moja, ili asiweze nini? Asiweze kusujudu. Fala yastati'una, hawataweza. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla, ay dhalilatun mutawadhi'a absaruhum la yastati'una raf'aha, macho yao yatadhalilishwa, yatadhalilika na watakuwa hawawezi kunyanyua macho yao. La yastati'una raf'aha tarhaquhum dhilla taghshahum wa talhaquhum adhillatu wal hawan, udhalilifu na itafanywa kama vile vazi, watavishwa vazi ya nini? Vazi ya udhalilifu. Watakuwa ni watu madhalili, watu twevu, watu ambao hawafai lolote. Waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun, walhal annahum kanu fi dunya yud'auna ila sujud wa hum asihau aljismi muafuna fayabawna, ilhali ya kwamba duniani watu hawa walikuwa ni bukheri wa afya, walikuwa wana siha nzuri tu, walipokuwa wakinadiwa haya ala sala walikuwa ni watu wazima tu na afya zao, lakini walifanya nini? Walikisusia kuja kumsujudia nani? Kuja kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa wakikataa kuja kumsujudia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa watu hawa ni wale watu ambayo wameamua kupigana vita na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni watu ambayo walikuwa wakifanya mazoezi ya kuja kupigana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa imewadia, imekuwa imefika siku ya nini? Ya vita baina ya Mwenyezi Mungu na huyu binadamu ambaye ilikuwa ni mbishi huyu. Huyu binadamu alikuwa ambaye alijitia ukorofi huyu. Huyu mwanadamu ambaye alijitia unadi. Sasa leo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Anasema fadharni waman yukadhibu bihadha alhadith. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu hawa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dharni waman yukadhibu bihadha alhadith, niache peke yangu nipate kupambana na hawa wanayokanusha Qur'ani hiyo. Yuko tayari yule anayeweza hizo vita huyu kupigana na Mwenyezi Mungu? Wewe una kifua gani? Ya hizo majiwe, hayo majiwe unayenyanyua utapigana na nani siku hiyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa hapo ana nini? Anatangaza vita. Kaa tayari. Si unakanusha Qur'ani sio? Si hutaki ya Mwenyezi Mungu sio? Si wewe ni asi sio? Si wewe ni jambazi sio? Basi yawm al-qiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, dharni, niwachie hawa. Unajua mtu akishatoa matamshi namna hiyo na katika utesi na iliyotokea baina yenu inakuwa namna gani? Huyu jamaa ameamua sio? Na leo kala sana sio? Amesemaje? Siku mwede na ana wede ana bikala suo.
Sawa? Sasa Mwenyezi Mungu anasema dharni wa man yukadhibu bihadha alhadith. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa strategy ya namna gani atapigana na huyu mtu. Angalia uslubu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupigana na wale ambayo ni wenye kukanusha maagizo yake. Sawa? Mwenyezi Mungu hawapeleki ndani ya ring. Sawa? Anasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Sawa? Hiyo ndio strategy ya Mwenyezi Mungu. Vipi? Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Ay sanakhudhuhum bitariqi al-istidraj bin ni'am ila al-halak wad-damar min haythu la yash'urun. Tutawachukua katika njia ya nini? Njia ya istidraj. Istidraj kupitia neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamneemesha kwayo huyu nani? Huyu mwanadamu. Mwenyezi Mungu anasema sanastadrijuhum min haythu, tena kwa namna ambaye hawatajua. Vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya istidraj ya neema yake kwa mja? Neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfungulia milango zote, sio? Si unataka, sio? Basi atakupatia gari, atakupatia hela nyingi, atakupatia majumba, atakupatia na wanawake na watoto pia, atakupatia wengi tu. Sawa? Ili ufanye nini? Ili uzidi kulewa zaidi katika zile neema, sio? Alafu baada ya wewe umelewa chakari na nini na zile neema, mara kitahamaki Mwenyezi Mungu anakuja pale anakukoboa taratibu. Hiyo ndio vita ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Yani hali namna hiyo mwanadamu hata hafikirii, kwa sababu anaona kila kuchapo vitu zina nini zinakuja tu, hela zinampigia foleni kila siku. Sawa? Chochote kila ambacho anataka anapata mara mbili mara tatu zaidi, sio? Sasa hapo kuna kufikiria kweli? Afikirie hata kidogo. Kumbe ndio nini? Ndio usulubu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Mwenyezi Mungu hakukoseshi, ni hakukoseshi, anakupatia zaidi. Unaona yule samaki tunamfanya namna gani yule samaki baharini pale mtoni? Sawa? Tunamtilia dudu, sawa? Na ile nini? Na ile ndoano, sio? Tunafunga na nini? Na kamba, sio? Alafu tunamtupia wapi? Tunamtupia huko mtoni ama baharini, sio? Akianza na kukula kula tu yule mdudu kidogo unamregezea, sio? Koromo kulu, sio? Sio tunasema hivi? Sibno koromo kulu, sio? Sasa yule samaki anapozama na mkutaka kula kwa raha kwa starehe, sawa? Ndio sasa anararuliwa mdomo vizuri. Sawa? Yule mwendaji mara anafanya nini? Anararua mdomo, sio? Utahamaki na kifo yake inatangazwa wapi? Ndani ya karai ya mafuta, sio? Anazikwa wapi? Anazikwa tumboni, sawa? Alafu basi tena imekwisha. Ndio Mwenyezi Mungu anamfanya mwanadamu. Unaona namna yule samaki anavyokula yule mdudu, sawa? Kwa raha, kwa starehe, anakimbia kimbia huko akile, sio? Ndio nini? Ndio mwisho yake. Sasa hiyo ndio nini? Ndio istidraj ya Mwenyezi Mungu. Anamregezea, anamwachia neema zote, sio unataka, sio? Yaani katika kila pande unataka na umri pia, tunakuongezea na umri mrefu. Sawa? Uzidi nini? Uzidi kumwasi Mungu. Sawa? Ndio sisi mara nyingine tunashangaa, tunasema ya kwamba wazungu wanaishi muda mrefu sana. Wanaishi muda mrefu kwa kufanya nini? Kwa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio? Mwenyezi Mungu hata na umri pia anawaongezea. Baadaye kitahamaki, mara ndio huyo amekuja malakul maut, yatawaffakumul malakul maut alladhi ukila bikum walau kuntum fi burujin mushayyada labaraza alladhina kutiba. Sawa? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahu, wapatie muhula. Mwenyezi Mungu anasema sawa? Wapatie muhula, inna kaidi matin, vitimbi vya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Sawa?
Kila unapozidi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakuwa anakuongezea muda. Sawa? Mwaka moja, mwaka ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Mwenyezi Mungu hana haraka na wewe, sio? Wewe huna njia ya mkato, sawa? Kurudi kwako ni wapi? Ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Utakuja tu bwana, itafika siku. Sasa wa umli, wapatie muhula, wazidi kukanusha hiyo Qur'an, wazidi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu, wazidi kufanya dhulma kwa wanadamu. Lakini inna kaidi, vitimbi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa sana. Hakuna yeyote yule ambaye anaweza kukwepa vitimbi vya nani? Vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona? Ni ndio vita ya nani? Vita ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba walipokuwa vitani kiwanjani, sawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama waliyubli almu'minina minhu balaan hasana. Sawa? Mtume katika vita hiyo, naam, aliteka teko ya nini? Ya mchanga tu, sawa, akapulizia, sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo yeye mwenyewe akanini, akafanya kazi yake. Alipuliza tu Mtume sallallahu alaihi wasallam ile mchanga, na ile mchanga ilikwenda ikaingia mpaka ndani ya macho ya makafiri mushrikina hawa, sawa. Ikawafanya vipofu, sawa. Masahaba walipokuja na upanga yao, sawa, kazi ikawa ni rahisi, sawa. Unampigana na kipofu, sawa, kipofu anaona. Sasa ni mashingo tu ndio ilikuwa ikidondoshwa, sawa. Sasa ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, maramaita idh ramaita, wewe hukutupa wakati ulipotupa ile mchanga, ilikuwa sio wewe bwana. Wewe ulifanya kazi ndogo sana tu basi ya kutupa na ya kupuliza, sawa. Baada ya hapo nani ndio alimaliza hiyo kazi? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alichukua ile vumbi nzima akanini, akapenyeza ndani ya macho ya hawa makafiri. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyo nini? Anavyopigana vita yake. Makafiri walikithiri katika nini? Katika kumwasi na kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akazidi kuwapatia muhula mpaka hapo ilipofika hiyo vita, basi ikawa sasa ndio nini? Ndio 40 imetimia, sio? Wanasemaje? Na 40, sio? Hiyo 40 gani? Ni 40 1 2 3 40? Hapana. 40 inaweza kuwa miaka 10, sawa? Inaweza kuwa miaka 20, inaweza kuwa miaka 30, 50, 90, 100, sawa? Lakini ile siku ya mwisho, sawa, ndio 40 hiyo. Sasa hapo wewe uta nini? Utakwepa? Hapana. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Naam, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, am tasaluhum ajran fahum min maghramin muthqalun. Hivi hawa wanakanusha, hivi hawa wamekuja na hayo madai, labda huenda ikawa labda wewe na huenda wanakataa hiyo ujumbe labda kwa sababu ya kutozwa ushuru ama kutozwa ujira. Hivi wewe Muhammad ulikuwa unawaitisha hela, sawa, katika hiyo harakati ya da'wa, eti watoe hela fulani fulani, ndio sasa imekuwa kwao ni mzito, mzigo hawawezi tena, ndio wakawa wanakataa hiyo ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Am tasaluhum ajran fahum min maghramin muthqalun. De, yani huko kutozwa ujira na ushuru na kwao umekuwa ni nzito, sasa hawawezi. Wakati ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila anapotueleza habari ya hawa mitume, na anaeleza ya kwamba hawa mitume walipokuwa wakija na walikuwa wakisemaje? Walikuwa wakisema sisi hatuwaulizeni nini? Hatuwaulizini ujira, sawa? In ajriya illa ala rabbil alamin. Mitume hao wote walikuja na hiyo ujumbe kwamba sisi tunawafikishieni ujumbe kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Wala hatutaki nini? Hatutaki ujira kutoka kwenu, bali ujira wetu inatoka kwa nani? Sisi tumeandikwa kazi, tumeajiriwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio bosi wetu, sawa?
Sasa mshahara yeye ndio anatulipa, nyinyi msiwe na tatizo. Nyinyi kazi yenu tu ni kukubali hiyo ujumbe kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wala isiwapitikia kwamba sisi baadaye tutawatoza. Hapana, hamna. Sasa Mwenyezi Mungu anasema am tasaluhum ajran fahum min maghram muthqalun ama indahumul ghaibi fahum yaktubun. Ama huko katika na kukanusha na madai hayo walio nayo, ikiwa ni kwa sababu ya kwamba wao wana ghaibu, wanajua ilmu al-ghaibu fulani fulani utokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi wanazo ghaibu yote, wanajua ilmu al-ghaibu yote ya Mwenyezi Mungu. Maana wamesusia kabisa Makureish hawa, walisusia kabisa katika kukubali ujumbe wa nani? Yani ni kama wao wana ufunuo fulani fulani, wanafunuliwa. Sasa ama indahumul ghaib, hivi wanajua habari fulani fulani kutoka katika lauhil mahfuz, ndio wamesusia kukubali ujumbe hiyo ya Mwenyezi Mungu. La hasha wa kalla, hamna yeyote ambaye anajua nini, anajua ilmu al-ghaib ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume salawatullahi wasallam, ili kazi ni nzito, na wewe hebu fikiria unawalingania watu. Mtume aliwalingania takriban miaka mingapi? Miaka 13. Sawa? Makureishi wamegandia tu. Huyu ni mtoto mdogo, mara huyu ni mwendazimu, mara huyu sijui ni yatima wa baba na mama na babu na mjomba, huyu sijui ni kuhani, na huyu sijui ni mchawi. Sawa? Huyu anajitakia makuu, unaona? Takriban miaka 13 Mtume sallallahu alaihi wasallam anawalingania. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia, anamliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Anamwambiaje? Anamwambia fasbir lihukmi rabbika wala takun kasahibil hut. Subiri. Sawa? Subiri katika hukumu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Fasbir ya Muhammad ala adhahu. Subiri juu ya hayo maudhi, fanya subra tu, kwa sababu wewe sio wa kwanza, sawa? Walitangulia kabla yako mitume na waliudhiwa muda mrefu sana, walikataliwa, walipingwa muda mrefu sana. Nabii Allah Nuh ndio huyu, miaka mingapi? 950, sio? Lakini alifanya nini? Alifanya subra mpaka dakika ya mwisho. Sawa? Sasa na wewe kadhalika fasbir, kwa sababu kila yule anayesubiri yuko pamoja na nani? Yuko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasemaje? Inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wale wenye nini? Wale wenye kusubiri. Sawa? Wewe ukiwa pamoja na Mwenyezi Mungu kuna shida gani? Ha? Kuna shida gani? Hauna shida, maana Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Sawa? Mfano na ya wale watoto wawili, sawa? Mmoja amepigwa na wenzake huku, ha? Na ameleta malalamishi kwa mzee hapo, sawa? Mzee akamwambia namna gani? Basi we subiri tu, wachana na wale, mimi niko na wewe, sawa? Unaona yule mtoto anakuwa na furaha kiasi gani kwamba baba amesema yuko pamoja na, lakini nifanye nini? Nifanye subra. Hiyo ni mchezo tu ya watoto, sio? Kesho kesho kutwa na wewe pia utapata nini? Utapata nguvu, utampiga, sio? Kuliko wewe kwenda kulipisha kisasi, itakuja kuwa ni kesi ya familia sasa, kuonena kuanza kugombana, sio? Sasa yule ambaye anafanya subra yu pamoja na nani? Yu pamoja na Mwenyezi Mungu. Na yule ambaye yuko pamoja na Mwenyezi Mungu, tuna maana gani? Huyu mtu usaidizi yote anapata kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nusra pia anapata kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasbir lihukmi rabbika, fasbir lihukmi rabbika, ay fasbir ya Muhammad ala adha wamdi lima umirta bihi min tablighi risalati rabbika. Subiri na uendelee katika kufikisha ujumbe utokao kwa nani? Kwa Mola wako. Wala takun kasahibil hut.
Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhusu nani? Kuhusu Nabii Allahi Yunus. Sawa? Wala takun ka sahibil hut, usiwe kama vile sahibul hut. Sawa? Sahibul hut ni nani? Ni Nabii Allahi Yunus. Na kisa ya Nabii Allahi Yunus ni maarufu. Sawa? Katika ile kitongoji ya nini? Ya Nainawa, sawa, aliokuwa akiishi, sawa, aliwalingania hao jamaa zake kwa muda mrefu sana, sawa. Ikafika hadi mpaka sasa akawaambia, sasa jamanini, kama hamtaki kubali Mwenyezi Mungu basi subirini, mimi nitamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu atawaporomoshea adhabu. Sawa? Nawapatia muda ya siku 3 tu mtaona vimondo, sawa? Wale mabwana na Nabii Allahi Yunus akajiondoa kwa sababu isije ikashuka hiyo adhabu na bado yeye yuko katika mazingira hiyo, sawa? Wenda pia na yeye vile vile akanini akachanganywa, sawa? Sasa yeye alifanya nini? Yeye alijitia ujanja na akajiondoa, sawa? Kabla hata yeye kupatiwa idhini na nani? Na Mwenyezi Mungu. Hiyo kazi nani alimwandika ya kufikisha hiyo ujumbe? Sio unakwenda kwa boss unamwambia mimi nataka ku resign, sio? Sasa wewe una resign tu wala bila resignation letter, wewe unajitafutia balaa, sio? Ali resign Nabii Allah Yunus bila resignation letter kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiona ya kwamba yeye hata nini ataepuka. Sawa? Kumbe huko anako kwenda kukimbia sasa ndio anajipeleka kwa jela yake huko. Angalia kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Alijiondoa Nabii Allah Yunus katika mji wa Ninawa, sawa? Alitoroka kujiondoa huko, sawa? Akaenda wapi? Akaenda ufuoni wa bahari, sawa? Mle ufuoni, sawa, akaona kuna nini? Kuna jahazi pale, sawa? Basi ile ikazidi kumpatia motisha sana kwa sababu na bahari pia itamfikisha mbali sana na hawa, sio? Akaamua na aombe nini? Aombe nini? Aombe usafiri, sio? Akakubaliwa usafiri, sawa? Na alipokubaliwa akafanyiwa booking, sawa? Jahazi ilikuwa nafasi ilikuwa hamna, lakini wale mabwana manake mzigo pamoja na watu, sawa, nafasi sasa ilikuwa ni finyo sana. Lakini kwa kuwa walimjua Yunus, Nabii Allah Yunus ni mtu mzuri, basi watu walijibana bana tu, wacha tumtafutie nafasi hapo, sawa? Safari ilipoanza sasa, huko katikati ya bahari, bahari ilianza kuchafuka. Ilianza kuchafuka tena mchafuko ambaye sio ya kawaida, sawa? Kiasi ya kwamba sasa ikiendelea namna hiyo hiyo jahazi katika hiyo safari, na mita nini, jahazi itazama, sawa? Wale mabwana wakanongonezana, jamaa, sio kawaida, tunakuwa tunasafiri na hiyo jahazi kwa muda mrefu sana, lakini hatujawahi kuona hali namna hiyo. Leo kuna nini? Lazima kuna mtu hapo ambayo na sio mzuri, sawa? Sasa tutafanyaje? Jamaa wakasema hapo lazima tupige kura hapo, sawa? Na kura ambayo tutapiga hapo ni ya huyu jamaa ambaye tumemkaribisha hapa. Wangapi na wanamtaka na mabakie na wangapi wanataka asibakie na sisi. Maana huenda yeye ndio kisirani hapo, sawa? Ikapigwa kura ya kwanza, watu wote na vote ikawa na imemwangukia Nabii Allah Yunus, sawa, kwamba hatumtaki huyu, ndio kisirani. Viongozi wakaona hapana, labda tumekosea kidogo, wacha tupige mara ya pili. Maana Nabii Allah Yunus sio mtu wa nini wa kuondolewa, huyu mtu tunamjua ni mtu mzuri, sio? Wakasema wacha tupige kura mara ya pili. Mara ya pili ikamwangukia yeye. Watu wakawapatia nafasi mara ya tatu, sawa? Mara ya tatu ikapigwa kura bado ni yeye tu. Sasa ikawa hakuna otherwise, sio? Kura mara tatu Shafii na kuangukia, wewe utaenda tu bwana. Sawa? Ikawa sasa ni Nabii Allah Yunus atafanya nini? Atupwe. Wako katikati ya bahari huko, sio ufuoni, hapana. Wako katikati huko.
Sasa huko katikati kutupwa, unatupwa wapi? Unatupwa ndani, sio? Akabebwa mzima mzima akatupwa, sawa? Huko kutupwa Nabii Allah Yunus, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa tayari amekusha toa na amri, sawa? Kwa yule nyangumi ya kwamba piga mbizi kadiri utakapopiga, lakini yule jamaa nenda pale, nenda ukanini, nenda ukamnusuru yule jamaa. Wala tena ole wako usiende ukammeze ukamtafune tafune. Wewe nenda ukamuhifadhi tu ndani ya tumbo yako, sawa? Sasa yule nyangumi alipiga mbizi, alikuwa ni mbali, alipiga mbizi mpaka akafika pale. Kufika pale akafungua mdomo kama namna alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu kwamba mmeze tu bila ya kumtafuna. Akamezwa, akaingia ndani ya hiyo korokoro hiyo. Ile ilikuwa ni jela kweli, tena jela iliyo na giza mara tatu, giza ya tumbo ya nyangumi sawa na giza ya bahari sawa na giza ya usiku. Alikaa pale Nabii Allah Yunus, sawa. Unaona, ukidhania ya kwamba wewe unamkimbia Mwenyezi, unakimbia kazi ya Mwenyezi Mungu, kumbe huko unako kwenda ndio unakwenda kwa jela, sawa. Si wewe si mkimbizi, sio? Si unakimbia amri, unakimbia kazi ya Mwenyezi Mungu. Sasa huko utakwenda kufanya vizuri, sawa? Ndio mara nyingine unapata na sisi walimu ukipata nafasi namna hiyo unapelekwa jela, unakwenda kufanya nini? Unakwenda kufanya dawa huko, sawa? Sisi tulipopelekwa huko tukaenda kufanya dawa huko, sawa? Sasa alikwenda huko ndani na alikaa kwa masiku. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu akaamrisha nyangumi, hayo mtapike mzima mzima, na bila ya kiungo yote kuvunjwa. Usisubutu kumvunja vunja, sawa? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala takun kasahibil hut idh nada wa huwa makdhub, wala usiwe kama nani, kama huyu sahibil hut ambaye ni Yunus ibn Matta alayhi salam, lamma ghadhiba ala qaumihi, wakati alipopatwa na hasira juu ya watu wake, liannahum lam yu'minu, watu wake hawakuwamwamini wala hakumwamini Mwenyezi Mungu. Fatarakahum wa rakiba albahr, aliwawacha, aliwatoroka na akapanda wapi? Akapanda jahazi. Thumma iltaqamahu alhut, kisha hapo na nyangumi akafanyaje? Akameza mzima mzima. Wakana min amrihi ma kana. Hadithi ndefu ya Nabii Allah Yunus ikawa yale ambaye yalimtokea. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idh nada wa huwa makdhum laula an tadarakahu ni'matun min rabbih, laula an tadarakatuhu rahmatullah, laiti kama sio rehma ya Mwenyezi Mungu ilikuja ikamkumbatia Nabii Allah Yunus, basi anasema Mwenyezi Mungu, lanabidha bil arai wa huwa madhmum laturiha fil fadai alwasi khali min al ashjari wal jibal wa huwa mulamun ala martakaba walakin Allah an'ama alayhi bitawfiqi litauba falam yabqa madhmuman. Kama sio kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anasema lanubidha, tungemtupa tena, tungemtupa katika ardhi kavu, ardhi ambaye haina nini, haina mimea, haina miti, haina matunda, haina chochote, na angebakia kuwa ni mtu ambaye amelaumiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ilimkumbatia baada ya yeye nini? Baada ya yeye na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ile, na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Alikariri hiyo tasbih naam kwa muda mrefu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwona huyu mja wake kweli ametubia, kweli ana nini, anataka kunini, anataka msamaha kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtupa, akaamrisha yule nyangumi amtupe ufuoni karibu na bahari, sawa, sehemu ambaye kuna nini, kuna mamiti, sawa, mitende ziko pale, sawa, na matunda ziko pale.
Nabii Allah Yunus akanini? Akanusurika. Sawa? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume, sawa, wala takun kasahibil hut, usiwe kama vile nani na mtume wetu Yunus. Alikosa nini? Alikosa subra. Baada ya kulingania watu kwa muda mchache tu, akaona jamaa hawa ni wapinzani, ni wagumu, hawasikii, akafanya nini? Akaresign bila ya nini? Bila ya resignation letter. Ili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna nini? Kuna na adhabu yake. Lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu ni tofauti sana jinsi mwanadamu anaweza kusawiri katika akili yake. Fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas salihin. Anasema Mwenyezi Mungu tukamteua, tukamchagua, tukamfanya ni miongoni mwa mitume, tukamfanya miongoni mwa waja ambayo ni wema. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka. Anaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maudhi waliokuwa wakimfanyia na mtume Makureish, walimfanyia maudhi makubwa sana kiasi ya kwamba na ilifikia hadi ya kumroga mtume salawatu wasallam. Walimroga, sio Makureish walimroga mtume salawatu wasallam. Siku nyingine mtume salawatu wasallam na alipitikiwa na masiku hawezi hata kunyanyuka kitandani. Sawa? Kumbe hawa na mushirikini wali nini? Walishirikiana na yule Myahudi na ambaye alikuwa na akifanya ambaye alikuwa akifanya kazi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamtuma na nini? Na wakamtuma akachukue nini? Akachukue nywele za nani? Ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipochukua hao mushirikina walienda wakanini, wakafanyia fanyia yale mazingaumbe ya uchawi uchawi, sawa? Ikatupwa chini ya nini? Ikatupwa ndani ya kisima kirefu sana chini huko. Mtume aliathirika. Sawa? Sasa hii ni dalili ya kuonyesha kwamba na uchawi ina nini? Ina athari. Sawa? Na macho pia ina nini? Ina athari, sio? Saa zingine tunasema desho de na musu de na batal, sawa? Inaathiri. Sawa? Lakini inaathiri kupitia kudra ya nani? Kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu peke yake ndio ana njia ya kuweza kuondoa athari ya nini? Ya macho ya mwanadamu. Sasa Mwenyezi Mungu hapo anamwambia mtume ni yakadu alladhina kafaru la yusliqunaka bi absarihim. Lini walimfanyia mtume sallallahu alaihi wasallam uchawi hiyo? Lamma sami'u dhikra, waliposikia Qur'ani mtume akiwasomea. Sawa? Iliwaingia chuki, iliwaingia bughdha ndani ya nyoyo zao mpaka wakafika katika hadi ya nini? Ya kufanya fikra ya nini? Ya kumroga mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisimama na mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ile uchawi haikubakisha athari katika mwili ya nani? Ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayaquluna innahu la majnun, wakisema kwamba huyu Muhammad ni mwendazimu. Sawa? Wama huwa illa dhikrun lil alamin. Huyu Muhammad ni mwendazimu na hiyo Qur'ani aliyokuja naye ni uchawi, lakini Mwenyezi Mungu akakanusha kauli yao yote akasema wama huwa illa dhikrun lil alamin. Qur'ani hiyo sio uchawi, bali Qur'ani hiyo ni ukumbusho, tena ukumbusho ya dunia, ya ulimwengu nzima. Kila yoyote ambaye yuko katika dunia hiyo anastahili, ana lazima ya kusikiliza, ya kupulikiza, ya kufikishiwa ujumbe ya nini? Ujumbe ya Qur'ani. Wallahu wa rasuluhu a'la. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa ana an-nahar waj'alhu li hujjati ya rabbal alamin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu ta'ala ala khayri khalqi nabiy Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah.